Milambo.
Labda
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Ibisi.
wewe kama mwanamke mpambanaji ambaye uko hapa, kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni nyingi kwa wanawake wenzetu, maana tukienda kule kwamba wameleta hela za mikopo kwenye vikundi, tukienda tunaambiwa kwamba hizi hela zina riba. Inabidi wengine si uwezo wetu ni mdogo, sasa hela na riba, tufanye tujitupie machimboni, tutafute riziki ya kuwasomesha, kuendeleza familia yetu endelee kusoma. Maana tukikaa bila biashara yoyote ndio penyewe tunakuwa hamna.
Umewahi kusikia maana yake mikopo hii inatolewa kupitia vikundi mbalimbali?
Niliongea na wanawake fulani wa pale, kusema nijiunge kwenye kikundi, wakaniambia kujiunga kwenye kikundi hiki wapo, yani tumeshaenea, tumetosha. Kwa labda utafute kikundi kingine. Kwenda tena pale wananiambia kwamba yani sasa ukiingia huu mwezi wa 10, ina maana sasa tunavunja kwanza kile kikoba. Ina maana mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza ndipo utakufanya tupoingia. Nikasema sawa, nilikuwa nasubiria hiyo.
Aha.
Mbali na vikoba hamna vikundi vingine?
Vikundi vingine hamna.
Vya kijamii hasa ambavyo vinachukua mikopo ya serikali.
Mikopo ya serikali.
Mikopo ya serikali yani wanakopa wale wanaojuana juana, yani wanajiita pembeni pembeni, wanajikopesha, wanaendeleza wenyewe maisha yao.
Okay.
No.
Sawa. Nyie kuweza kuanza kufanya hii kazi, wenzenu wanawatazama vipi kuanzia hapo?
Kidogo zima mziki kidogo.
Wanaona kawaida tu kwa sababu wanasema kwamba wenyewe si wameshazoea hizo kazi, ngoja tuache waendelee tu na kazi zao hizo.
Aha. Kwa mtizamo wa mila na desturi na taratibu nyingine, walikuwa hata wanaume walikuwa wanaamini kwamba mwanamke kufanya kazi kwenye madini labda inawezekana watu wasipate madini kutokana na maumbile ya mwanamke na mila na desturi zinavyoelekeza. Hiyo changamoto umewahi kukutana nayo huku, na kama umewahi kukutana nayo, hamjawahi kutengwa na vitu vya namna hiyo?
Wanatenga. Nazo changamoto, si wanaume lazima wanapofanya kazi lazima wao wanawatenga. Sema kwamba tunapofanya kazi na wanawake vipengele tunavyo ni vingi. Kwa hiyo ina maana kuna muda mwingine wanaume wanakutia wanasema kwamba nyewe mjiteue wanawake watupu mfanye kazi kivyenu na sisi kivyetu.
Na mkifanya hizo kazi huwa mnafanikiwa mkiwa wanawake wenyewe?
Tunafanikiwa hivyo. Tunafanikiwa hivyo hivyo na Mungu anatusaidia.